Asante sana. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo hii tumepata mwenyeji kabisa, tupo Kizingo au bwana Hafiz. Mambo ni vipi bwana?
Fresh kabisa.
Jitaje jina lako kwa wale ambao hukujui bwana. Jitaje.
Jina langu Hafiz.
Hafiz nani?
Hafiz Idi.
Hafiz Idi. Okay, niambie mambo vipi, unaendeleaje vipi?
Mambo fresh kabisa.
Mtu akwambia uelezee Kizingo atakwambia vipi?
Nitaambia Kizingo mbona fresh tu.
Historia yake unavyojua Kizingo hapa tunakuwa na kuoga na nini mpaka Endelea.
Kizingo ilikuwa raha raha zamani, lakini tofauti na sasa hivi. Sasa hivi bahari imechange.
Ndio.
Tofauti na zamani.
Ndio.
Zamani ilikuwa fresh kabisa.
Ndio. Unakumbuka kina nani ambao zamani nyinyi mkija kukogelea ambao sasa hivi hawapo?
Wingi tu wingi tu hawapo sasa hivi. Na wewe Abu ulikuwepo hapa hapa long time.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa mwanangu. Na unawaambia nini ambao kwa wale ambao hawapo bado hawakuja Kizingo hapo kuja kuogelea? Wakija waje.
Wakija waje ndo manake ndio.
Waje kuogelea.
Waje kuogelea.
Kwa hiyo sawa sawa.
Bahari bado ipo hii sio.
Wewe unashughulika na nini hapa?
Mimi sasa hivi navua.
Navua nini? Boti yako iko wapi? Una boti kidao.
Na kidao tu kidogo dogo kiko pale, ndio nakuna ganga njaa, napata riksi yangu nakula na ndugu zangu.
Kwa hiyo I know, mpole sana.
Sina baba sina mama mimi.
Na ukipata samaki unakuwa namna gani?
Shapoa.
Kiwango gani cha samaki au mna msimu maalum?
Na samaki baadhi ya siku tu, sio kama siku zote. Siku nyingine unakwenda upate kitu, siku nyingine unapata hivyo hivyo 20,000, 30, 50.
Sasa. Sasa. Sawa sawa.
Ndio mambo ya bahari, sio siku zote upate tu.
Ndio mambo bahari. Ndio. Umeizoea bahari kaka, lakini
Bahari mimi nimeanza toka mdogo.
nakujua Hafi sana sana kwa wale ambao
Toka mdogo.
Tonga ulikuwa mwanzo kabisa kabla hujapata kidao ulikuwa unapiga piga biashara.
Napiga juu juu.
Juu juu.
Juu juu ndo baadaye nikapata kidao tena, nikaa naenda kwa kidao, baadaye nikapata boti ya kuazima hivyo hivyo, nikaa nakwenda napiga piga. Nikaona bora nitafute kidao changu. Ndo sasa hivi naenda kwa kidao mpaka leo.
Ukipata samaki una wateja maalum unawapelekea au una
Na nakuwa nawauzia jamaa tu pale hospitali madokta wale.
madokta? Bwana shukuru sana Hafidh bwana, nisikuweke sana lakini unataka kuambia nini kwa wale jamaa zako wako Mamtoni na wakikuona wakusaidie namba yako ya simu ama nini, wakuone vipi?
Tuko pamoja sasa. Mungu awajalie tu anikumbuke na wao basi.
Ndio. Ndio. Bwana Hafidh huyu kama unavyojua bwana mtaalamu na tuko naye hapa. Kwa hiyo chochote ambao kwa wale ambao mko mgaibuni, diaspora, Uingereza, Spain, Marekani, kwa wale ambao wanamtambua nchi ambao wameondoka, hamna kwa Kikwajuni.
Sasa. Ndio. Hamna sonjua mie, kila mtu ananijua kwa Kikwajuni.
Swali moja la kizushi, walikuwa Kiski au Simba?
Mimi nilikuwa Kiski.
Ulikuwa Kiski. Sio Simba.
So,
Asante sana bwana.
tuko pamoja.
Asante sana Hafiz. Swali fulani all the way Kizingo mwanangu, nashukuru sana.
Poa Abu. Nimefurahi sana na mie.
Babu kubwa bwana.
Leo ya pili tunaonana.
Leo ya pili tunaonana mwanangu.
Juzi nilikuona usiku.
Na leo tutakushtua.
Ukanishtua, mtu apotolee na chake.
Mtu akivitolea chake mwanangu.
Au unasema ajabu.
Hafiz wewe mwanangu sana, long time sana.
Long time kweli.
Au bwana Kiswandui, Kiski, UK jamii au bwana jumba la miguu wapi?
Ndio. Sasa. Ndio.
Bwana shukuru sana.
Okay bwana, na mimi nimefurahi sana na kusikiliza sasa.
Asante sana mwanangu. Asante sana. Asante. Swali fulani all the way ananisikiliza na naambia. Asante sana.